Lakini nitumie fursa hii pia kusisitiza tujiepushe na ukatili wa kijinsia. Ninatambua kuwa kuna watu wanajiandaa kufanya sherehe za Saro. Wengine tumeshapata na mialiko yao, bahati nzuri na mimi nimepata. Wananialika kwenye sherehe ya Saro tarehe 16. Sasa hiyo ni hali ya hatari sana, kama unamwalika mpaka na DC kwenye sherehe za Saro. Kwa hiyo mimi ni waase tu, kama ulikuwa unapanga kufanya vitu vya namna hiyo, achana navyo. Hivyo vitu havina tija sasa hivi kwa maendeleo ya karne hii ya 21. Niwatahadharishe, na kwa sababu ninapata na mialiko na bahati nzuri na namba zenu ninazo au namba zao ninazo, basi nitajili nao. Sasa usije ukaanza kujilaumu kwamba mimi sikupata taarifa. Ninawatahadharisha. Mwaliko nimepata tarehe 16, ingawa wengine wamepanga tarehe 12. Zote hizo taarifa ninazo. Kwa hiyo nawatahadharisha wote wanaojiandaa, ninachukua hatua immediate. Nikipata taarifa yako tu sitakupa nafasi ya kutoroka kufanya nini. Nitachukua hatua immediate. Kwa hiyo kuanzia leo, kwa sababu nimepata taarifa leo, naanza kuchukua hatua. Kuanzia leo ninaanza kuchukua hatua. Ole wako sasa wewe ufanye unadanganya danganya hapo. Wengine najua mnavyofanya. Watoto wa kike mnawavalisha nguo za kiume ili aonekane kama ni mvulana, alafu mnaenda kumfanyia mambo yenu. Yote hayo mimi nawajua. Kwa hiyo tukikupata hiyo usije ukalaumu. Usije ukalaumu mtu, ujilaumu mwenyewe na matendo yako ya ovyo. Kwa hiyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wote wanaojiandaa kufanya hizo sherehe.
Jina naitwa Isaac Charles Rangi. Kiukweli kutoka moyoni na ya kwamba ya kusema Rain Contracting and General Supply ni kampuni iliyosajiliwa kisheria, ni kampuni ambayo ina building and civil construction ambayo pia inafanya kazi zote, hata pia za kiserikali inafanya kwa sababu imesajiliwa kisheria. Na pia kutoka moyoni pia nishukuru kampuni ya Barrick North Mara Gold Mine pia ambao tunafanya nao kazi kwa kuniamini, kwa kunipa kazi kama hii kwa ajili ya kushirikiana na jamii, kwa ajili ya kuratibu shughuli kama hii. Kiukweli mgodi mimi naushukuru kutoka moyoni, na pia kwa ajili ya pia wanajamii wenzangu wa Nyamongo na pia vijiji vinavyozunguka mgodi, vijiji 11 ambao tunafanya navyo kazi, na pia ushirikiano unaoonyesha pia haurudi nyuma mwenye wilaya, kwa sababu wako pamoja na sisi wanaposema, wanapopelekewa ile bajeti pia wana participate vizuri. Kiukweli ni kuwapongeza kweli kweli, pia tuwapigie makofi, tuwapigie makofi kiukweli, Barrick. Pia mgodi kwa sababu nimeona mimi kampuni ya wazawa kwa ajili ya kufanya shughuli hii inaniamini, ndio maana niko mahali hapa, kazi inaendelea vizuri. Na pia mkuu wa wilaya tunakushukuru kwa sababu unapokuwa unaitwa wito unakuja, na pia tunashirikiana na wewe pia mkurugenzi, tunakupongeza sana timu yako, na pia mgodi manager kaimu tunakupongeza sana, Mungu awabariki. Pia afisa mahusiano pia yupo kwa hiyo, Mungu akubariki. Shukrani zangu za dhati ziende kwenu mnapokwenda Lini. Ni kampuni ambayo napenda watu pia na jamii yangu. Ukiangalia pia mashuleni huko, shule zote pia na participate, mwenyekiti yuko hapa anaweza kutoa ushahidi, kwa sababu vijiji vyote 11 mimi ni mdau mmojawapo, sibagui chochote, na pia kama kuna jambo limekuja la kiserikali na mimi ni mmojawapo nachangia. Kwa hiyo asanteni sana, na pia Mungu awabariki na vijana wangu wote, na Mungu awabariki, asanteni sana.